Samueli wa pili sura yake ya 9 mstari wa 3 mpaka wa 5. Tusimame juu tusome. Ufate kwa makini usomi huu, ufuatilie kabisa kwa makini. Karibu Mzee Mwambola.
Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Yeah.
Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu?
Mfalme akasema, je, Sawa. Aha.
Siba akamwambia mfalme, Yonathan anaye mwana hata sasa
Ndio. Yonathan anaye mwana hata sasa,
aliye na kilema cha mguu.
lakini yule mwana ni mlemavu wa mguu.
Mfalme akamwambia, yuko wapi Siba?
Akamwambia kitu gani? Yuko wapi Siba?
Akamwambia mfalme, tazama yumo katika nyumba ya Makiri
Ya. Yumo katika nyumba ya Makiri
mwana wa Amieli katika Lodebar.
mwana wa Amieli. Yes.
Basi mfalme Daudi akatuma watu
Akatuma watu Daudi.
akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebar.
Okay. Amen. Fanya maandalizi ya kitu ambacho utakuja kumkumbusha Mungu. Hakikisha una vitu vya kumkumbusha Mungu. Katika kitabu cha Isaya, Mungu anasema, njoni tusemezane, nikumbushe, eleza mambo yako upate haki yako. Eleza mambo yako upate haki yako. Bwana asifiwe. Nilikwambia sometime Mungu lazima kumkumbusha. Maisha ya mwanadamu inajaa mapito tofauti tofauti. Ndio maana mtu mwenye yuko na hekima hawezi kumcheka ndugu yake kwa sababu leo anakwama. Na nazoea kufundisha watu, nasema ukiona jirani wako anajeruhiwa, kama una uwezo zuia yale majeraha yasimfikie. Sababu hivi ni jirani, yakitoka kwake yataingia kwako. Kwa hiyo ukiona unapata fursa ya kuzuia jirani asipate madhara, hakikisha unamsaidia. Mungu akikumbuka kitu lazima anafanya, kwa sababu anasema yeye si mdeni wa mwanadamu. Kila anachokipanda mtu lazima anakivuna. Weka mkono juu, ambia Mungu, nifundishe kutunza vitu vyenye utakukumbusha kesho. Barikiwe na Bwana. Haiko maombi yote italeta majibu ya mahitaji yako. Lakini mtu akiingia kwenye maombi ya kumkumbusha Mungu, ni maombi ambayo unaifanya na ujasiri sana, kwa sababu unasikia kama vile una haki ya kutendewa mbele za Bwana. Kuna mtu mmoja ndani ya Biblia alipata shida ya mtu wake wa kazi, aliitwa afisa. Na watu wakaenda msii Yesu kwa habari za afisa. Lakini walimwambia Yesu hivi, mtu huyu anastahili kutendewa mema kwa sababu analipenda taifa letu, lakini pia alijenga hekalu, sinagogi. Kwa hii anastahili. Manake kuna watu wengine wataomba kwa machozi sana, lakini mbingu zitakutana hawajastahili kupewa vile vitu walivyoviomba. Lakini kama utakuwa na vitu vya kumkumbusha Mungu, utakuwa unastahili kutendewa haki.
Siku zote hautakuwa strong. Hapana. Kuna siku biashara yako itadrop. Kuna siku huduma itapitia changamoto. Kuna siku uchumi unaweza yumba. Na ziko matatizo zingine zikikufikia hata nguvu ya kuomba inakosekana. Angalia Yesu Kristo anapanda mlimani kuomba, maana kukucha atatwaliwa. Alivyoiona picha itakayomkuta alisema roho ni razi, lakini mwili safari hii inagoma. Hadi akataka kina Petro amsaidie kuomba. Ni pale akamwambia amkeni msali, msije mkaingia majaribuni. Alipitia situation ambayo alihitaji msaada. Kile kipindi kinaweza tokea kwenye maisha yako, unasikia hata nguvu za kuomba hakuna. Itapangwa mkesha, lakini unasikia kama ujasiri unapondekana kabisa. Lakini kama kuna vitu vya kumkumbusha Mungu, basi utaanza inua moja kwa moja kumwambia Bwana, katika hali ya unyonge unaonikumba, hebu kumbuka vitu ambavyo nilifanya kwa ajili yako. Ndio maana kama unayo nguvu, mtumikie Bwana. Siku utakuwa hauwezi, utakuwa na vitu vya kumkumbusha Mungu. Kama unazo pesa, tumikie Mungu na pesa zako. Siku ya kufilisika, utakuwa na vitu vya kumkumbusha Mungu. Kama unavyo vitu, tumikie pia Bwana. Kina Joshua walielewa hii, wakasema mimi na nyumba yangu yote tutamtumikia Bwana. Walijua kadri tunajitoa leo kwa Bwana, siku tutakuwa hatuwezi, tutaingia kwenye kumkumbusha Mungu tu na mambo yataenda sawa. Uliza jirani, kesho utamkumbusha Mungu nini? Unaacha kanisa sababu ya maneno ya watu. Kweli kabisa. Unaacha kuhudumia kwa sababu ya vitu vya ovyo sana. Mambo yote ya kukwaza hayana budi kutokea. Lakini ole wako kama itakufanya uache kuendelea kuwekeza kwa Mungu. Mungu akusaidie nielewe katika jina la Yesu. Sio kila mtu atakufa kama unafikiri. Kuna watu nawaona leo hawako sawa, lakini Mungu akiangalia ujana wao, kuna vitu walimfanyia Mungu. Thank you Holy Spirit. Sikiliza nikuambie kitu. Kuna vitu Mungu akikumbuka haiko tayari kupoteza watu wake. Mwanadamu ndiye anaona leo anasahau jana, lakini Mungu anaona leo anakumbuka jana, lakini pia akiona jana anaangalia pia leo. Mwanadamu ndio anaweza fanyia kitu leo tofauti na jinsi alitaka, akasahau kabisa siku zote zenye ulisimama naye vizuri na ukamsaidia. Lakini Mungu hawezi sahau ya jana. Ni akili zenu ndio mnafikiri kama Mungu iko tayari kuacha watu wake leo. Akiangalia namna walivyojitoa jana, Mungu atawakumbuka na atawasaidia katika jina la Yesu. Chukua hii ufunuo. Sema amina. Kuna mtu mwana anaitwa Musa. So unamjua Musa? So unamjua Musa wa Biblia? Ehe. Musa na Mungu wanavurugana. Mungu anamwambia piga mwamba mara moja. Musa anapiga, anakosea. Alafu Musa ananyanyuka na kauli nyingine, anaambia Israeli, ni mimi nimewapa maji. Kosa la pili. Mpaka Mungu akamwambia Musa, utaona Kanaani, lakini nani iko na mimi? Utaona nini? Kanaani, lakini hautaingia. Musa, unafanya nini ili usiingie Kanaani? Sheria itakwambia Musa ni mtu wa kiburi, ndio maana Mungu anamwambia hataona Kanaani. Na watoto kiimani wakajua kabisa Musa hakuona Kanaani.
Lakini ukiingia kwenye mafunuo ya Roho Mtakatifu utakutana Musa aliingia. Niko na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kanani ilikuwa kama mji mkuu ambao walitarajia, mji wa utukufu ambao walitarajia kuingia. Na Yesu alipoingia Kanani, maandiko yanasema alipanda mlima pale kuomba. Na wakati iko kwenye ule mlima wa utukufu kuomba, akageuka, kuna watu wawili wakashuka pale kwenye ule mlima na miguu yao ikakanyaga pale. Wa kwanza aliyeshuka ni Eliya, lakini pia Musa naye miguu yake ikakanyaga pale. Nikaanza fikiri kama Mungu alimwambia hutaingia, sio kusema hutaingia kabisa, lakini Mungu aliona huwezi ingia pale peke yako, subiri uingie na mashujaa wenziwe kina Eliya na Yesu, mfinyage Kanana pamoja. Mungu haiko tayari kusahau watu wake leo, akikumbuka namna walivyojitoa jana, atasimama nao daima. Kama wanadamu watakusahau, bado Mungu anakumbuka siku zenye ulijitoa. Bado Mungu anakumbuka usingizi ulioacha kwa mikesha ya miaka iliyopita. Na mimi naamini kwamba kuna vitu vingine vinatokea kwako, si kwamba unavipambania leo, lakini ni majibu ya toka. Ndio maana endelea kutumikia Bwana, endelea kutoa sadaka, endelea kwenda kwenye injili. Unavyovipanda leo utakuja kuvivuna.